الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما ينفعنا وعملا يرفعنا وزدنا علما يا كريم. Tumekutana tena kwa ajili ya kuendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim na tarjama yake, tukiwa tuko ndani ya SUURATU-TAWBAH au Suratu Baraa au Suratu Al-Fadhiha. Kwenye darasa iliyopita tulifika aya 29 ya sura hii. Kwa leo insha Allah tutarudi nyuma hapo kwenye aya 28 na 29, kisha tutaendelea na aya 30 ila ma sha Allah. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا. Msema Allah Jalla wa Ala, enyi mlioamini, innamal mushrikuna najasun, hakika si vingine washirikina ni najis, washirikina ni najis. Innamal mushrikuna najasun, wusifu bilmasdar mubalaghatan, wamesifiwa kwa masdar kwa ajili ya mubalagha, kaannahum ainu najasa au hum dhau najas, kana kwamba wao ndio dhati ile najisi yenyewe au ni wenye najisi. Wa innamal mushrikuna najasun, hakika si vingine washirikina ni najis, tena wote kwa tofauti za mila zao na dini zao, maadamu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wao ni najis, na wao ni najisi ya kimaana, ya maanawiya. Si kwamba ukimshika ukimgusa mshirikina basi na wewe utakuwa umenajisika. Najisi ndani yake, kwa kuwa moyo wake ni mchafu. Moyo wa mtu unayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na viumbe wa Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo baya asilolipenda ni kushirikishwa yeye na kitu kingine, hata kama huyo mshirika atakuwa ni malaika au ni nabii, huyo mshirika huyo atakayeshirikishwa na Allah au vyovyote atakapokuwa, ni kwa maana kwamba ajitokeze mtu akasema mimi namwabudu Mungu aliyeniumba na ninamwabudu malaika Jibril. Jibril si kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikawa wewe katika ibada wamshirikishe huyo Jibril na huyo Mungu aliyekuumba. Jambo hili Allah analichukia, ni baya. Sikwambii umshirikishe sasa na mti, pango, jiwe na vinginevyo. Hata ukimshirikisha na yule ahabbu alkhalqi ilayhi, kiumbe anayependeza zaidi kwake, jambo hilo analichukia na ni baya. Sasa wapo ambao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vitu na vipenzi vyake na malaika na mitume, wakadai kwamba wanajikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hao na wengineo katika watu wema, wakamshirikisha subhanahu wa ta'ala. Hao wenye kufanya hivyo pia ni najis. Najis ni kitu kichafu kabisa, na ndio maana Isa mwana wa Maryam aliwaambia wana wa Israeli, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika mambo yalivyo, yoyote atakayemshirikisha Allah, basi hakika Allah amemharamishia pepo juu yake mtu huyo, hata ingia peponi kabisa milele. Ni haramu kuingia peponi, makazi yake yatakuwa ni motoni. Kwa hiyo nataka kutilia mkazo hapo katika suala la ushirikina, na kwamba washirikina ni najis. Jitetee utakapojitetea, hao kwani sisi tuambiwa washirikina kama wafanya shirki ni najis, na Allah haipendi shirki. Usimshirikishe kiumbe na kwenye ibada, ukamwabudu kiumbe chochote kile. Wa kuabudiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa peke yake. Wala usiseme kwamba anaabudu na muabudu Allah kupitia huyu. Hakujawekwa utaratibu wa kuabudu kupitia. Katika Uislamu hakuna utaratibu wa kuabudu kupitia kwamba mimi najua Mungu yuko ndiye aliumba mbingu na ardhi na jua na hivi, na sisi sote tumeumbwa na Mungu, na hiki tunachokiabudu hakijaumba hiki, lakini sasa sisi twapitia kwa huyu. Hakuna ibada ya kwa tumwabudu Allah kupitia kwa, katika Uislamu hakuna. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Na ndio maana hata wale washirikina waliobobea wabobevu katika shirki walipoulizwa wakasema haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni waombezi wetu, watatuombea. Wajua hawa ni watu wakubwa, hawa watu bora hawa. Kwa hiyo sisi tumwabudu Allah, tumuomba Allah kupitia hawa, hawa ni waombezi, hawa watuombee. Nani kaweka utaratibu huu kwamba hawa waombee? Na wengine wakasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu wao isipokuwa tuweke karibu na Allah, tunataka ule ukaribu, kwa sababu hao ni watu bora, hawa wakubwa kabisa. Kwa hiyo hawa watatuombea hawa. Yote hayo yamezungumzwa na Allah akayabatilisha. Huna hoja sasa. Kwa hiyo mshirikina ni najis kwa mujibu wa mafundisho ya nini? Ya Qur'an. Mushrik ni najis, sifa mbaya kabisa, na najisi yake ni mbaya kuliko kinyesi, kuliko kinyesi. Najisi yake haitahariki kwa maji mpaka aende kwenye tauhid. Mushrik ni najis, innamal mushrikuna najasun. Kwa hiyo kwa sababu ni najis, fala yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim hadha, wasiukaribie msikiti mtakatifu wa Makka baada ya mwaka wa huu mwaka wa 9 wa Hijiria. Baada ya mwaka huu marufuku kwa mushriki kukaribia mji wa Makka. Wa in khiftum ailatan, na kama mtaogopea au na kama mkiogopea ufakiri, na kama mtaogopea ufakiri, fasawfa yughnikumullahu min fadlihi insha, basi karibuni tu Allah atawatosheleza nyinyi kwa fadhila zake akitaka. Allah akitaka atawatosheleza nyinyi katika fadhila zake.
Simaona kwamba labda mkiwazuia washirikina wasiingie katika msikiti mtakatifu wa Makka, wasiingie katika mji wa Makka, biashara zitapungua au zitaharibika, mkawa mna hofu ya jambo hilo, mwaogopea ufakiri. Basi njia ya riziki si moja, njia za riziki ziko nyingi. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, awadahu Allahu lahu khairan minhu, anayewacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atamfanyia mbadala uliokuwa bora kuliko huo, kuliko hiyo njia anayotumia. Wewe jambo hili umeliacha, kazi yako nzuri kabisa, lakini ndani yake ina shirki, ndani yake ina maasiya, kuna riziki ya haramu, ukaiacha kazi ile kwa ajili ya Allah, kwa kuwa jambo hilo halifai. Kazi inakuzuia wewe na ibada, mwajiri ataka wewe usiswali wala usifunge, lakini upata pesa nyingi, ukaiacha kazi ile kwamba kama kazi yenyewe ndio hii, sitaki. Allah atakufanyia mbadala ulio bora kuliko huo katika riziki. Kwa sababu njia ya riziki, riziki haiji kwa nguvu, riziki inakuja kwa fadhila. Ndio maana akasema fasawfa yughnikumullahu min fadlihi inshaa. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana katika utafutaji, lakini hawapati isipokuwa kile ambacho Allah amewapangia, kiasi walichopangiwa. Atahangaika na nguvu zake zote na jasho litamwagika, hapati isipokuwa kile alichopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Law kana ar-rizqu ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, laiti ingelikuwa riziki inapatikana inakuja kwa nguvu, basi yule ndege usigi yule, kile kijiusigi kidogo kile kisingekula chochote mbele ya tai. Na kila mmoja anakuja na riziki yake. Kuna vile vidogo vidogo usfur, vile vina riziki yake, na nasri tai pia na riziki yake na nguvu zake, aweza kalala njaa. Kwa nini? Kwa sababu riziki inakuja kutokana na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, haiji kwa nguvu. Na ndio maana kuna watu katika hii dunia wamehangaika kikweli kweli, mabingwa wa kusafiri na kuhangaika kutafuta riziki, wamekufa mafakiri, hawana chochote. Kitafuta kitu gani chokifanya hamna. Kwa hiyo riziki inakuja kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha msingi watu ni kufanya asbabu na kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mtu afanye bidii kwenye kazi, lakini hilo lisikutoe katika mstari ukaona kwamba ukitoka kwenye mstari, ukikopa sana mikopo ya riba ndio utatajirika, utakufa fakiri na riba yako, utakufa fakiri. Kakope huku bilioni 5 kule bilioni ngapi, utatuachia madeni. Wallahu inna Allaha alimun hakim, hakika Allah ni mjuzi mwenye hikma. Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, piganeni na wale ambao hawamuamini Allah wala siku ya mwisho. Wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, wala hawayaharamishi hawaviharamishi vile alivyoviharamisha Allah na mtume wake. Yale mambo ya haramu wao wayafanya tu, hawaoni kuwa ni haramu. Msile mfu wala tu, nguruwe wao wala tu, ni halali tena, wasema halali. Kuna kula huku ukijua ni haramu ni jambo jingine, na wala na huku waitakidi kwamba hakuna ubaya yote, halali, hili ni jambo jingine. Mtu akifanya jambo la haramu huku akiitakidi kwamba hii ni haramu, anakuwa amefanya dhambi kubwa, amemuasi Mola wake. Lakini akifanya jambo la haramu na huku akiitakidi kwamba sio haramu, wewe wasema nguruwe haramu, uharamu wake uko wapi? Hebu niambie uko wapi? Sawa, riba haramu, sio haramu, uharamu wake uko wapi? Ile si biashara tu, kuna faida pale. Ukiitakidi jambo la haramu kuwa ni halali, wa wakafiri, sio Muislamu tena, wakufuru. Unanielewa?
Mambo mawili, jambo hili la haramu, huyu afanye jambo la haramu akiwa ajua hii ni haramu, hii ni dhambi, hii mimi ninayoifanya, huyu apata madhambi, na Muislamu ni Muislamu apata madhambi. Na huyu afanye jambo la haramu au hata alifanye, lakini jambo la haramu yeye aminyana, anasema sio haramu, ni halali, huyu mkafiri. Kulihalalisha jambo aliloliharamisha Allah ni ukafiri. Ukisema ukafiri maana yake ni kutoka katika Uislamu, na ndio sheria inavyotuelekeza. Haina maana kazi yao wanakufurisha hawa, ndio utaratibu wa Uislamu. Uislamu una miko yake, ukigusa hapa dhambi, ukigusa hapa kufuru. Sawa? Kwa ni taratibu zimewekwa. Kuna mambo ukiyafanya watoka kwenye Uislamu. Sasa wewe tetea tu vile vitu vya haramu kwamba hii sio haramu bwana. Pombe, pombe sio haramu bwana. Pombe ya haramu ni ya Wanzuki. Nini? Kwa sababu haijasajiliwa, haijapewa kibali. Hii nyingine haina neno, ana kibali, imepita TBS, Tanzania Bureau Standard. Kwa hiyo haina neno kabisa. Wao sio wanaohalalisha na kuharamisha. Anayehalalisha mwenye mamlaka hiyo ni nani? Ni Allahu wa rasuluhu. Sasa nyinyi Waislamu piganeni na wale ambao hawamwamini Allah wala hawaiamini siku ya mwisho wala hawaviharamishi vile alivyoviharamisha Allah na mtume wake, wala yadinuna dina alhaqi, wala hawafuati dini ya haki, min alladhina utul kitab, nao ni wale waliopewa kitabu, hatta yu'tu aljizyata an yadin, mpaka watoe kodi mkono kwa mkono, wa hum saghirun, na hali ya kuwa wao ni madhalili. Aya hizi tulizisoma jana, leo tumezirudia kwa ajili ya kutilia mkazo. Leo tuanze aya 30 ya surati Tauba, pale aliposema Al-Maula Jalla wa Ala, waqalat al-yahud Uzair ibn Allah, na wamesema Mayahudi Uzair ni mtoto wa Allah, ni mwana wa Allah. Uzair ambao wao kwenye vitabu vyao wanamuita Ezra, Ezra au Azira. Kuna kitabu katika Biblia ukiangalia kwenye ile Taurati kule kuna kitabu cha Ezra. Kabla kitabu cha Hosea kuna kitabu cha Ezra, au baada kuna kitabu cha Ezra. Ezra ni nani mpaka wakamuita mwana wa Mungu? Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na wakasema manasara Masihi ni mtoto wa Allah, Kristo ni mtoto wa Allah, Yesu au Isa mwana wa Maryam, kwamba ni mtoto wa Allah. Wakasema hivyo, washindana baina Mayahudi na Manasara. Hawa wampa huyu uwana kwamba ni mwana wa Allah, na hawa nao wampa huyu wasema ni mwana wa Allah. Dhalika qawluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao, ni maneno yao tu kwa vinywa vyao. Dhalika, hayo, qawluhum ni maneno yao, biafwahihim, kwa vinywa vyao, wanatamka tu kwa vinywa vyao. Ni jambo halina uhalisia, si kweli, ni maneno tu, hizo ni porojo. Sawa. Dhalika qawluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao kwa vinywa vyao, wanayatamka na kwa vinywa vyao, hayana ukweli, hayana uhalisia, sio Ezra wala Kristo ambaye ni mwana wa Allah. Nisbatu alwalad ila Allah ta'ala kadhiban wa zuran huwa qawlu alyahudi wan nasara bialsinatihim fala mustanada lahum fima idda'awhu. Kumnasibishia mwana Allah subhanahu wa ta'ala ni nisba ya uongo na uzushi, na hiyo ndiyo kauli ya Mayahudi na Manasara wanaoizungumza kwa vinywa vyao. Haina maneno hayo hayana maegemeo yoyote kwa kile wanachokidai.
Dhalika qawluhum biafwahihim, hiyo ni kauli yao tu kwa ndimi zao, kwa vinywa vyao. Yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qablu, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru waliokuwa kabla yao. Yushabihu qawlu alyahudi wan-nasara fi nisbatihim alwalada ila Allah ta'ala qawla al-kuffar min al-umami qablahum fi dhalika. Kauli ya Mayahudi na Manasara ya kumnasibishia Allah kuwa na mtoto inafanana na kauli ya makafiri wale wa umma au umati zilizotangulia huko kabla yao. Wao walikuwa na kauli kama hizo za kumnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Wale walitangulia wakasema malaika ni watoto wa Allah. Kuna malaika hao ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala, amma yaquluna uluwan kabira. Kwa maneno yao yanafanana na maneno ya makafiri waliotangulia kabla yao walipodai kwamba almalaikatu banatullahi. Yudahiuna qawla alladhina kafaru min qablihim qatalahumullahu, qatalahumullahu, awalani wao Allah, Allah amewalani wao. Za kusema hivyo au ukaleta kwa sigha ya dua, kwa maana hii ni jumla imekuja khabari yake kwa maana ya insha. Awalani wao Allah, au ikawa habari hivyo, Allah amewalani wao. Anna yufakun, vipi wanapotoshwa. Laana Allahu alyahuda wan nasara kaifa yusrafuna anil haqq. Allah walani mayahudi na manasara, vipi wanapondolewa wanapotoshwa kuiacha haki. Fayadhilluna anhu, wakapotea kuiacha haki. Maneno haya kwamba Izra ni mwana wa Mungu ni nyinyi Mayahudi mmeyatoa wapi? Nani kawaambia kama sio uongo? Mungu mwenyewe amewaambia kwamba huyu ni mwanangu? Wapi? Kwa ni maneno ya uongo. Mayahudi bwana wana mkanganyiko mkubwa sana katika jambo la dini yao. Kwanza tufahamu tu wana wa Israeli, umma wa Bani Israeli, wana wa Israeli, Allah subhanahu wa ta'ala aliupendelea kwa walimwengu wa zama zao kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika Qur'an ukisoma utaona ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Yani wana wa Israeli, ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu, neema ambayo nimewaneemesha nyinyi juu yenu nyinyi, na kwamba nimewafadhilisha, kwamba mimi nimewafanya bora nyinyi juu ya walimwengu. Hata Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam wakati mwingine akitaka kuwapelekea maagizo anawakumbusha neema hiyo. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiyaa wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Kumbukeni aliposema Musa kuambia jamaa zake, enyi jamaa zangu, kumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu pale alipojalia kwenu nyinyi utume, jaala fikum anbiya, alipojalia kati yenu nyinyi mitume. Mitume waliokuja katika kizazi cha Israeli ni wengi sana, wengi sana. Katika wale mitume 25 waliotajwa, manabii wa Israeli wako ngapi? Nani anajua idadi yao? Wale waliotajwa kwenye Qur'ani tu 25. Naam? 21. Una uhakika au wakisia? Sheikh anasema 21. Kwani katika wale 25 tukianza na Adam, Adam alikuwa katika wana wa Israeli? Haiwezekani. Nuh katika wana wa Israeli? Haiwezekani.
Shatangulia siku nyingi. Nuh. Baada ya Nuh akaja Hud. Je, alikuwa katika wana wa Israeli? Haiwezekani. Baada ya Hud akaja Saleh, alikuwa wana Israeli, katika wana wa Israeli? La. Sawa. Baada ya Saleh kuna Ibrahim, alikuwa katika wana wa Israeli? La. Katika wakati wa Ibrahim kulikuwa na Lut, mtoto wa ndugu yake Nabiullah Ibrahim, hakuwa katika wana wa Israeli. Tayari wangapi? 6. Kwa hiyo kwenye 25 kwa baki wangapi? Kwa hiyo lete idadi, nipeni idadi. Wangapi wale mitume? Na 11. Una ushahidi? Wa kwanza wako kama 11. Wametajwa katika suratul Maida. Hajatajwa Maida, labda useme An'am. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka alimun hakim. Alafu sasa pale baada ya aya zile wametajwa mitume wa Bani Israili. Naye anaweza kuzitaja, akutajia aya moja baada ya nyingine. Twendeni pamoja. Naam. Nimewashapa ishara tu. Katika sura Maida hakuna. Umesikia Sheikh? Hakuna katika sura Maida.
Au
Walaqad akhadhna mithaqa bani Israila waba'athna minhum 12 naqiba. Tukapeleka kwa wale naqibu nuqaba 11.
الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومن كفر بعد ذلك. Hiyo sio masala mitume, tunataka mitume sisi kumi na ngapi huko? Ukisoma tilka hujjatu utaona pale mitume wametajwa. Hemsoma.
تلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات
Man nasha inna rabbaka alim hakimun alim. Naam.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا
Wa Yaquba wa Nuhan hadaina min qabl.
من ذريته داود
Hapa taratibu. Wa min dhurriyyati man?
داود
Dhurriyyat man?
من ذريته
Kuna katika kizazi chake yeye nani? Ibrahim, sio? Au kizazi chake Yaqub. Dhamiri rejea.
كلا هدينا ونوحا
Hadaina min qabl, Nuh yuko sababu tushamuongoza kabla ya hapo. Wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wakadhalika najzi almuhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas.
موسى هارون كذلك نجزي المحسنين زكريا عيسى إلياس
10 ngapi itakuwa? 10 tayari. Wa Ismaila huyo ayumu, wal Yasa, Ismaila ayumu, wal Yasa wa Yunus wa Lut ayumu pia.
إسماعيل ويونس ولوطا كلا فضلنا على العالمين.
Kullan faddalna ala alalamin, tayari 12, lakini hamna Dhulkifli hapo. Kwa pale tumepata, pale tumepata mitume 18. Wana wa Israeli, mitume wa wana wa Israeli wako 12 pale. Ukienda tena katika sura nyingine utapata idadi, wanaweza kufika hata 18. Kwa hiyo katika uzao wa Israeli kuna mitume wengi. Kesho mtakuja kuniambia, fuatilieni hilo alafu mtakuja kuniambia bidhabt kwa majina yao ni fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa sababu nani Israeli? Israeli ni Nabiullah nani? Yaqub. Yaqub ndio anaitwa Israeli. Israel kwa maana ya Abdullah. Israel. Sasa yeye alipata watoto 12. Watoto 12. Miongoni mwa hao ni Yusuf. Kwa hiyo wale wote waliozaliwa na Nabiullah Yaqub Wanaitwa wana wa Israeli. Yaqub ni mtoto wa nani? Ishaq. Ishaq mtoto wa Ibrahim. Yaqub ni mtoto wa Ishaq. Ishaq kaka yake ni Ismail, sio? Baba yao ni Ibrahim. Lut ni mtoto wa ndugu yake Nabiullahi Ibrahim. Sasa watoto wote waliozaliwa na Yaqub, vizazi vyake, uzao wake yeye, wanaitwa wana wa Israeli. Sasa katika hao kuna ambao wamejaliwa walifanywa kuwa ni mitume, na ni wengi tu, wakina Daud, wote ni katika uzao wa Yaqub, sawa, na Suleiman katika uzao wa nani? Wa Yaqub. Kina Ayub, kina Musa, Harun, wote hao ni katika kizazi cha Nabiullahi Yaqub. Ndio maana wakaitwa mitume wa bani wa wana wa Israeli. Sasa Musa anawakumbusha jamaa zake, ameweka Allah kwenu nyinyi mitume na akajalia kwenu wafalme. Wafalme wengi pia walipita katika wana wa Israeli, na wengine wakapewa utume na wakapewa na ufalme kama Daud. Daudi alikuwa ni mtume, waqatala Daudu Jalut wa atahu Allahu almulka walhikma. Daudi akamuua Goliata, Jalut, sawa. Allah akampa ufalme na akampa na hikma, yani utume. Alafu Qur'ani hiyo inatuambia wawaritha Suleimanu Dauda, Suleimani akamrithi baba yake Daudi, sawa. Kwa Nabiullah Suleiman akapewa utume na yeye, na akarithi kwa baba yake ufalme, na akamuomba Allah akamwambia, habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe ufalme ambao hata upata yoyote baada yangu. Akapewa ufalme wa ajabu kabisa ambao hakuna mfalme yoyote baada yake katika ulimwengu alipata ufalme kama huo, Nabiullah Suleiman. Kwa hiyo kwa Bani Israili kulikuwa na utume na kulikuwa na ufalme. Haya, tutoke huko. Kwa hiyo kuna mitume wengi wamepita pale, na kila anapokufa nabii, hawa 25 wametajwa tu, lakini kila anapokufa nabii ilikuwa anaitwa nabii mwingine, kila anapokufa nabii anaitwa nabii mwingine. Kina Joshua wote ni mitume hao wa Allah jalla wa ala, sawa, wote ni mitume wa Allah katika Bani Israili. Kullama mata nabiyun khalafahu nabiyun, kifa nabii aja nabii mwingine, kifa nabii aja. Lianna bani Israil kana yasusuhum al-anbiya, manabii ndio walikuwa wakiwaongoza, waongozwa na wanawazuoni, wanaongozwa na manabii. Sasa kuna kipindi wana wa Israili, ukisoma suratul Isra mwanzo pale, Allah ametaja maangamizi yatakayofanywa kwenye kizazi cha wana wa Israili. Waqadaina ila bani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wala ta'lunna 'uluwan kabira fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata 'alayhim وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Sawa, Bani Israili walipewa ahadi hizo na makemeo hayo, watapata maangamivu mara hizi mbili. Na kweli wakati wa Nabiullahi Yaqub wana wa Israeli, hapa tabii nitoe maelezo lakini kwa haraka haraka sasa, maana wakati na hautoshi.